Rasmi Young Africans mara baada ya kuwepo tetesi nyingi zaidi kuhusiana na kiungo wa mpira Mohamed Doumbia, wameweza kumtangaza hadharani kwamba tayari wamekwisha kumalizana naye na anaungana kwenye wachezaji ambao tayari wameweza kusajiliwa ama kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans. Historia kidogo ya Mohamed Doumbia ni kama ifuatavyo. Amezaliwa Disemba, tunazungumzia mwezi wa 12 tarehe 25 mwaka 1998, tukiwa tuna maana kwamba ana umri wa miaka 26. Huyu ni mchezaji kutoka Ivory Coast. Amezaliwa Ivory Coast, tunasema hivyo. Urefu wake ni mita 1.75, futi ni 5 kwa 9. Nafasi ambayo anaichezea Mohamed Doumbia ni midfield, kiungo wa kati, lakini career yake ni kama ifuatavyo. Mwaka 2017 alichezea timu inafahamika kama Ekinasi IF, akicheza michezo 26, goli akifunga goli moja. Lakini mwaka 2018 hadi 2022 alicheza Dukla Prague akicheza michezo 77, akifunga magoli 7. Mwaka 2022 hadi 2024 alicheza timu ya Slovan Liberec, michezo 42, lakini akifunga goli 5. Mwaka 2025 alicheza timu ya Majestic ambao ndo huu, lakini hajacheza mchezo hata mmoja hadi kufikia hatua hii ya kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Unaambiwa Mohamed Doumbia ni mmoja kati ya nyota ambao ni viungo bora zaidi. Amezungumza mara baada ya kutambulishwa Juma Ayo, akimtaja kama ni kiungo makini sana. Juma Ayo amesema kama ifuatavyo: Mohamed Doumbia mtu kweli kweli, huu ni usajili mzuri sana Yanga wameufanya, atawasaidia sana Yanga, uwezo wa kukaa na mali na kumkabili na mkubali tu na namna alivyo na energy ya kutosha. Karibu sana kiungo wa mpira Tanzania, hili ni bonge la usajili, amesema hivyo Juma Ayo mara baada ya usajili huu wa Mohamed Doumbia. Lakini pia kwa upande wa Hans Rafael Mombeki amemzungumzia kidogo Mohamed Doumbia, akasema kwamba anaitwa Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26, ukipenda muite midfield Pim Piper. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza kwenye maeneo finyu, kupiga mashuti ya mbali yenye usahihi na akili ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Binafsi, huu ndio usajili bora ambao Yanga wameufanya kwenye dirisha hili kubwa. Yes, Yanga wana Balla Conte, wana Koma, wana Celestine Ecua, wana Zimbwe Junior, wana Offen Chikola na Andy Boyeli, ila mimi naamini Doumbia ataimbwa sana. Doumbia ana kasi, akili na nguvu ya kufanya mambo yatokee, alafu anaweza kucheza kama center midfield namba 8 na advance namba 10. Kama ligi yetu imewahi kuwa na wachezaji wenye uwezo wa kupiga mashuti ya mbali kwa usahihi, basi Doumbia naye atakuwa miongoni mwao. Jamaa anapiga sana screamer. Doumbia amejiunga na Yanga akitokea FC Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech kama nilivyoripoti mapema mwezi wa 5. Balaa jingine kwa makipa wa NBC limetua Jangwani. Hii ndio historia kidogo ya mchezaji huyu ambaye ametambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans. Anafahamika kama Mohamed Doumbia ambaye umesikia kwa kiasi kikubwa Hans Rafael Mombeki ameweka wazi, licha ya kwamba tayari Young Africans wamesajili wachezaji wengi ambao pia walishika kasi. Tunazungumzia usajili wa Musa Balla Conte ambao ulitake over kwa kiasi kikubwa, lakini pia Kouma naye ametua Young Africans, bila kusahau Celestine Ecua, lakini anataja Zimbwe ambaye bado hajatambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans, Offen Chikola pamoja na Andy Boyeli pia, lakini yeye anaamini kwamba huu usajili wa Mohamed Doumbia ndio usajili bora sana kwenye dirisha hili kubwa la usajili kwa upande wa Young Africans na ataimbwa sana, na anasema hili ni balaa jingine kwa magolikipa wa Tanzania kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanapiga mashuti ya mbali kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki. Ni mchezaji pia bora, lakini pia anawapa vitu vingi, anaweza kucheza namba 8, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 kwenye kikosi cha Young Africans, na hivyo huu ni usajili bora kwa upande wake ambao ameweza kutaja Hans Rafael Mombeki. Lakini tukimzungumzia mchezaji wa Simba Mohamed Bajaber ambaye alitambulishwa hapo jana, Hans Rafael Mombeki pia amemzungumzia na kusema kwamba kwenye timu ambayo una Kibu na Mukwala utapata kasi na mikimbio mizuri nyuma ya safu ya ulinzi wa timu pinzani. Ukitaka kuwa enjoy hawa wachezaji, basi ukutane na timu ambayo inafunguka na kuacha mianya, kwani Kibu na Mukwala wanahitaji mashimo ili wakimbie. Ila ukikutana na timu ambayo zinapaki, basi unamhitaji mtu kama Mohamed Bajaber. Huyu hana mikimbio, anasema huyu hana mikimbio kama ambavyo ilivyokuwa kwa Kibu Dennis pamoja na Stephane Desi Mukwala, lakini kwenye msitu wa watu anapenya kirahisi. Simba ni timu kubwa ambayo muda mwingi inakutana timu ambazo zinakaa nyuma, hivyo unahitaji kuwa na wachezaji kama Mohamed Bajaber na Mpanzu ambao wanaweza kupenya na kuwafungua pinzani kwa chenga na akili kubwa. Msimu uliopita Mashujaa waliwasumbua sana Simba kwenye mechi zote mbili, kisa walikaa nyuma. Fountain Gate walipata sare mbele ya Simba kwa staili hiyo hiyo na kupaki basi. Pamba na Namungo walileta ugumu kwa staili hiyo hiyo. Ni wazi Simba walihitaji wachezaji kama Mohamed Bajaber wenye uwezo wa kukaa na mpira, kama Mohamed Bajaber wenye uwezo wa kukaa na mpira na kufanya vitu vinatokea. Huo ndio uchambuzi pia wa Hans Rafael Mombeki kuhusiana na mchezaji ambaye ni Mohamed Bajaber ambaye alisajiliwa na kutambulishwa hapo jana na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa ni kuhusiana na kiungo wa boli, kiungo wa mpira ambaye ametua kwenye ardhi ya Tanzania, ambaye ametua kwenye kikosi cha Young Africans. Anazungumzwa Mohamed Doumbia kuwa ni usajili bora ambao umeweza kutajwa hadi hivi sasa kwa upande wa wananchi Young Africans, licha ya kwamba tayari wametambulisha majembe ya kutosha. Tuambie kwa upande wako, umewatazama wachezaji waliotambulishwa na Young Africans hadi hivi sasa, usajili gani kwenye hili dirisha kubwa kwa upande wako hadi hivi sasa ni usajili bora ambao unaweza kuutaja na kuuzungumzia kwa ukubwa? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.